Hapa ndani huwaga hakujai kuacha mlango wazi. Huwa mageti yote yanafungwa mapema, hakuna tabia hiyo ya kuacha mlango wazi. Niambie unaenda wapi? Na hicho kichupa vipi? Unakipeleka wapi?
Niko naenda kukiweka kwenye kabati.
Hakijawahi kukaa kwenye kabati hata siku moja. Siku zote kinakaa chini ya uvungu wa kitanda. Hebu nipatie kwanza.
Babe.
Yes, babe.
Leo nataka nikufunge mengi sana.
Wewe huwezi kunifunga mimi.
Sawa. Mchezo.
Ndio tunaanza eh?
Cheza.
Nianze mimi wewe?
Anza. Hiyo.
Hii hapa hii. Hapa sinabidi nilambe tano kabisa, si ndio? Kata zingine ziko wapi? Ndio hizi. Yaani babe huwezi kunifunga mimi. Unajua hii michezo nimecheza toka nikiwa mtoto mdogo. Huwezi kunifunga. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni jembe yani. Wewe vipi? Mbona ucheze?
Sasha, macho yako yanang'aa kama nyota. Kila ninapokutazama najiona mwenye bahati sana. Sasha, tabasamu lako ni silaha ya furaha yangu. Huwezi jua ni kiasi gani linanifanya nijisikie vizuri. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Najua wewe ni mzuri wa sura mpaka tabia. Kwa kila ninapokuwa na wewe kiukweli siishiwi hamu.
Kweli?
Kweli, tucheze.
Makelele yote yanayoendelea hapa ndani, visanga, ugomvi, mimi nafikiri tatizo kubwa ni huo ujauzito ulionao. Na nikikumbuka Alex alishawahi kukwambia kwamba huo ujauzito inatakiwa utoe. Sasa nimewaza, nimefikiria, nikaona kweli maneno yake yana maana. Mimi nafikiri haya magomvi humu ndani yanaweza kaisha na mkaishi kwa amani tuwe na mumeo.
Wanaongea kirahisi kwamba unaweza tu kautoa ujauzito. Au angalia sali yangu, nikitoa ujauzito nikafa. Wewe unaongea tu kirahisi kwamba unatakiwa utoe ujauzito. Au angalii maisha yangu. Haya, leo nimetoa ujauzito nikifa. Mimi sijaifanya hicho kitu. Sijawahi fanya hicho kitu. Na washangaa tu mna muda wote mnanisakama toa ujauzito, toa ujauzito.
Haya, mimi nikiutoa nikifa leo inakuwaje?
Vai. Hivi wewe utakuwa wa kwanza kutoa ujauzito? Ni wangapi wametoa na hawajafa? Hauwezi kufa kirahisi kama unavyofikiria. Hiyo ni damu tu iliyoganda.
Nimesema sitoi huu ujauzito.
Sasa kukaa na huo ujauzito au hivi visanga vinavyoendelea humu ndani, bora nini?
Sawa, utavyojua mwenyewe. Ujauzito, ujauzito.
Huyu mwanamke mbona wa ajabu sasa? Kwa nini nimeingia kwenye mdomo wa mamba?
Ni nani kakwambia uingie ndani kwangu bila taarifa? Eh? Na nilikwambiaje kufika hapa nyumbani?
Ivan, naomba unisamehe sana. Ila na jambo moja tu nataka kuzungumza mimi na wewe. Nilikuwa naomba unipe japo dakika 2 tu za kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza. Hii nini? Bahati, siku hizi una masiara na mimi. Ujauzito wako wewe unanihusu nini mimi?
Ivan, lakini wewe si ndio mwenye ujauzito?
Wewe. Hivi una uhakika mimi ushawahi kutembea na mimi? Yaani kuna siku tushawahi kusex mimi na wewe? Nisikilize. Sitaki kuongea mambo mengi sana. Sitaki unitoe kwenye mudi. Nisikilize, nakuomba uondoke.
Lakini kumbuka wewe ndio mwenye hii mimba. Leo hii unanikataa kisa wewe mwanamke uliokuwa naye, si ndio?
Bahati, mbona unapenda sana kuvuruga furaha yangu? Eh? Unaniona nipo na mwanamke wangu. Nipo ndani. Afu naleta utumbo kama huo kweli serious?
Nisikilize na wewe malaya. Haya yananikuta leo hii, yananikuta kwa sababu yako wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Ipo siku na wewe ataja kutokea kama haya yananipata mimi. Waone kwanza.
Babe, I'm sorry.
Mama, kama nilivyokuambia, ongea na binti yako, sihitaji kuiona ile mimba. Unajua mama, unaweza ukaniona kama mimi ni mtu ambaye ni mkorofi, mkosefu ni mimi. Lakini kuna muda mama, natamani ujue maumivu ninayopitia mimi katika maisha yangu kwa sasa hivi.
Mimi hapo Alex ndo unaponichosha. Eh? Kinachokufanya wewe uikatae ile mimba nini? Yule mke wako wa ndoa umemuoa, hukulazimishwa. Eh? Leo kabeba mimba alafu ndi mtoto wako wa kwanza wewe unamkataa. Kwa sababu gani? Au unajijua kama wewe ni mapembe? Eh?
Mama, kuna kitu ambacho wewe ukijui. Kuna ukweli ambao umejificha ambao wewe hujui. Na hata kama nikikwambia mama huwezi kunielewa. Lakini kitu ambacho unatakiwa kukifanya, fanya uchunguzi. Utajua shida iliyokuwepo kwenye ile mimba. Ni hayo tu mama, yamenifanya mpaka nimekuja nimehadi kuzungumza na wewe. Mimi nadhani ulifanyie kazi. Acha nikuache.
Sasa shemeji.
Salama.
Mzima kabisa. Sasa shemeji, mimi na jambo moja nataka nikueleze. Cha kwanza, haya maisha tunayoishi hapa ndani hapa, mimi kwa kweli sijapendezana nayo kabisa. Hususani ni wewe, tabia zako. Mimi nahitaji unyooke shemeji yangu. Umeelewa? Hata kama unakunywa, ukirudi nyumbani tulia basi. Fujo mtindo mmoja. Sijui kwenye masuala ya kodi nayo pia unayumba, unazunguka zunguka. Na kingine, wewe hapa nyumbani hujamuoa dada yangu. Sawa? Wewe hapa ni umeolewa. Si umeelewa? Sasa mimi nakuomba wewe baba unyooke. Usiponyooka shehe wangu, mchana kweupe hapa unaondoka. Sawa? Haiwezekani mimi dada yangu aende akazunguke huko na matembele barabarani, anaungua jua, anarudi hapa anakulisha wewe, hela kodi analipa yeye, nguo anakuvesha yeye, anaenda kukununulia. Yaani wewe ukipata tu 5,000 umeenda kunywa. Mimi nahitaji unyooke shemeji yangu. Sawa? Ukiendelea na hii tabia tunakuja kukutoa mchana hapa. Sina kingine zaidi ya hilo.
Kiukweli wale watoto hata mimi siwaelewi. Maana yake wote nimeongea nao. Nimeongea naye Alex na nimeongea naye Vai. Lakini kadiri unavyosikiliza mazungumzo yao hayajengi. Kwa hiyo kesi yao kwa ukweli hata mimi imenishinda.
Ukisema hivyo unakosea. Wakutanishe pamoja, waweke sawa. We kama mzazi huwezi kushindwa. Waweke sawa, wakae waelewane.
Mamoto, mimi kuwaweka sawa wale nimeshindwa. Na uamuzi wangu wa mwisho uliofikia ni kuondoka tu nyumbani kwangu.
Mimi hilo siliafiki. We tembo bwana, utashindwaje na mkonga wako? Waweke sawa.
Hivi unajua kwamba sikio la kufa halisikii dawa? Nimeshindwa, nimeshindwa, nimenawa mikono, nimeshindwa.
Kwa hiyo tunawasaidiaje?
Mimi nafikiri kitu kikubwa, inawezekana mimi hawanitaki katika nyumba yao. Na ndio maana ugomvi ule wote hapo mwanzo, mbona walikuwa wakielewana? Mwanzo walikuwa wanaelewana vizuri tu. Lakini baada ya kufika mimi visanga, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Ina maana hawanitaki mimi.
Kweli. Hilo na mimi nishaliona. Wale wanakukataa wewe tu. Na mimi toka mara ya kwanza nilikwambia ili nililiona. Nikajua tu kama hapa baadaye maelewano yatakuwa hakuna. Mimi nililiona toka mara ya kwanza, toka unakuja pale. Nililiona tu ili swala. Sababu mimi mtu mzima. Haya macho unavyoona mekundu, mimi sivuti bangi wala sio mchawi. Utu uzima huu.
Imefikia mahala najilaumu mwenyewe.
Kweli kabisa.
Na kwa nini sikufuata ushauri wako?
Kweli.
Yasingefikia hivi alivyofikia.
Kweli.
Kwanza Alex ananidhalilisha mimi na kusema mimba sio yake. Nani anakataa damu yake?
Hapo hapo. Hapo hapo. Nilimwambia Alex, kwani we hayawani mapembe? Mpaka unakataa ile mimba? Analosema analijua mwenyewe.
Mimi bwana imenishinda. Nitakuachia watoto wako. Umeyaweza na wewe maliza. Huyawezi na wewe kama mimi, waachie penzi lao. Sawa eh?
Sasa. Kitu gani hapo? Tayari.
Umeanza kusikia kichefuchefu, unatapika. Wakati nakwambia usivae nguo fupi nilikuwa na maana yangu. Wakati nakwambia kwamba usitoke ndani ukarudi asubuhi nilikuwa na maana yangu. Hiyo moja kwa moja direct ni mimba. Sawa? Mimi ni mtu mzima. Sawa? Nimeliona jua kabla yako. Lilikuwa natoka la blue, linakuja la kijani, linakuja jeupe. Sio kama unanielewa? Mimi nilikuwa nakwambia toka zamani kwamba acha michezo yako. Unacheza michezo, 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 matokeo yake michezo. Sasa nataka uniambie kabla sijakibinya hicho kiumbe kikatoka nje. Tell me. Naongea na wewe Nyamabiwa.
Kaka, nitakwambia ukweli lakini usinipige.
Haya, okay, niambie. Mimba ni ya nani?
Chozi natoka nashindwa kusema, chozi natoka na nifanye niwe juu, chozi natoka nashindwa kuema, chozi lanifanye niumbuke huku, nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku, maumivu maumivu, naumbuka tu, naumbuka mimi, majirani wananicheka, naweza usiwe wa peke yangu, ila kwangu kipenzi ukawa pekee. Kwani naelewa unawapa wauni wakifanya supu, kwangu mimi nashindia chukuchuku. Najua kwamba kwangu mimi unajishikiza, najua kwangu mimi wahisi wapoteza muda. Leo.